Habari ni gani mtazamaji wa UBA TV? Leo katika kipindi chetu cha Ijue UBA tumepata wasaa na fursa ya kuitembelea hostel ya kike au ya wanafunzi wa kike kutokea hapa Ujiji, Kigoma, Tanzania. Lakini hapa mbele yako unamwona mgeni wetu ambaye leo tunaye hapa kwenye hostel za wasichana, anaitwa Madam Simtovu Shabani, ambaye yeye kazi yake kubwa ni mlezi wa wanafunzi wa kike katika jengo hili ambapo tumekaa. Hili jengo liko mita chache tu kutoka Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari ambapo ni kama mita 200 tu. Kwa hiyo wasichana nadhani huwa ni kutembea tu kwenda chuo na kurudi. Madam wetu hapa tutaongea naye mawili matatu. Kwa hiyo popote pale ulipo tutaungana nami, naitwa Bosco Kabila, na moja kwa moja nimkaribishe mgeni wetu Madam Simtovu Shabani. Madam, karibu.
Asante.
Leo tumekutembelea hapa, sidhani kama tulikuandaa, lakini ni vizuri kwa sababu wewe pia ni mwandishi wa habari, kwa sababu unaoongoza ni waandishi wa habari ambao tunawategemea kwenye tasnia hii. Unajisikiaje kuwa mmojawapo ya wafanyakazi wa Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji?
Kwa upande wangu mimi binafsi najisikia vizuri sana kuwa moja upande wa Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari, na nimependa hii fursa kwa sababu najisikia niko vizuri tu kutokana na kitengo nilichopewa.
Naam, wewe ni mwenyeji wa huku Kigoma au ni ulikuja baada ya kupata fursa hii ya kuwaongoza wanafunzi katika hosteli hii?
Hapana, mimi ni mwenyeji hapa Kigoma.
Na kwa wewe ni Muha?
Ndio.
Naam. Tukianzia hapo madam, kwa siku ya kwanza unapata fursa hii ya kuongoza hawa wanafunzi ulijisikiaje au mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwa sababu kwa mimi pia kwa upande wangu tayari nishawahi kuongozwa huko nyuma. Kwa nilipopata chance na fursa ya kuja kuongoza wanafunzi, nilijisikia vizuri, nikapenda niwaongoze kama nilivyoongozwa mimi huko nyuma.
Aha, lakini huwa kwenye makutano ya watu wengi huwa kuna migongano, ugomvi. Unajua hapa wamekutana watu ambao ni rika tofauti, wamezidiana kiumri, wengine watu wazima, lakini kuna watoto pia chini ya miaka 18. Unawezaje kuongoza wote na wakafata maagizo yako wakakutii? Unawezaje wote kuongoza na wakawa kwenye mstari?
Kwa upande wangu mimi, kwa kuongoza kwangu naona wako vizuri, kwa sababu wao wenyewe wanaheshimiana, wakubwa wanaongoza wadogo na wadogo wanawasikiliza wakubwa. Endapo kuna tatizo ndo wakubwa wananifikishia mimi, tunajua jinsi gani ya kulitatua lile tatizo kwa wale wadogo ambao kidogo bado hawajafikia ule umri wa kusema wanajielewa vizuri.
Madam, kwenye hosteli yako hapa nadhani na baadhi ya idadi kubwa ya wanafunzi. Je, sana sana unapokea wanafunzi wanaotoka mkoa gani au ni mikoa yote hapa Tanzania? Unapokea wanafunzi wanaotoka maeneo gani maeneo gani?
Kwa hapa hostel napokea wanafunzi kutoka mikoa mbalimbali. Nimepokea wanafunzi kutoka Dar es Salaam, nimepokea wanafunzi kutoka Dodoma, kutoka Morogoro, kutoka Tabora, kutoka Katavi, kutoka Mwanza. Kwa hiyo ninapokea wanafunzi wa mazingira tofauti na wako vizuri, niko nao hapa.
Mojawapo ya kitu ambacho naweza kukusifu ni kwa sababu mimi kama mwanafunzi wa Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari hauhusiki tu na wanafunzi wa kike, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza nafika hapa Kigoma ulinipokea stendi mpya kule, ulinipokea mida kama saa 2. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakupongeza. Je, ni kitu ambacho unafanyaga kwa wanafunzi wote au ni mara chache? Nasikiaga muda mwingine unaenda stesheni, unaenda wapi? Hicho kitu ukifanya unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu ni mmoja ndani ya promotion ya chuo, na pia kwa kweli kwa upande wangu napokea wanafunzi mbalimbali, napokea wa kiume, napokea wa kike. Kwa hiyo wakifika kwa muda mwafaka wakanipigia mimi na wakanitafuta, basi niko lizaa kwenda kumchukua mwanafunzi na kumleta chuoni, kwa sababu binafsi napenda kuona hichi chuo kinaendelea na kinakuwa kwa kasi kubwa.
Naam, kwenye kila kazi huwa ina changamoto zake. Labda wewe kama mlezi wa wanafunzi wa kike unawezaje au ni changamoto gani kwanza ambazo zinakukabili sana sana na unawezaje kuzikabili hizo changamoto?
Kwa changamoto inayonikabili, kwa sababu hapa tumekutana watu tofauti tofauti. Changamoto kubwa ni jinsi ya kuwa control watu na watu kukufata vile ambavyo wewe unataka wawe. Lakini kulingana na hivyo watu tofauti tofauti wanaweza ukikaa nao tu wenyewe binafsi ni waelewa. Kwa changamoto kubwa ilikuwa ni watu tumekutana tofauti, kila mmoja alilelewa kulingana na malezi yake, lakini baada ya kufika hapa ukiwaelekeza basi wanafuata malezi walokulia wenzio waliowakuta hapa.
Naam, mtazamaji wa UBA TV, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, leo tumetembelea kwenye hosteli za wanawake kwenye kipindi chetu cha Ijue UBA.
Na hapa tunaye mlezi wao anaitwa Madam Simtovu, na tunaendelea kuhojiana naye mambo mawili matatu. Popote pale ulipo ukiwa unatazama UBA TV unaweza kujua mambo kede kede ambayo sio lazima ufike UBA, unaweza kuyajua popote pale ulipo au ukiwa unatazama UBA TV. Madam, mojawapo ya vitu ambavyo vinafanyika hapa UBA sana sana ni utangazaji na uandishi wa habari. Wewe nahisi je, hiyo tasnia sio uliyoisomea, lakini unajisikiaje kama ungekuwa mmojawapo wa wanafunzi wanaopata wasaa na fursa kama hiyo?
Yaani kwa mimi ningejisikia vizuri kwa sababu ni fursa ambayo imetokea kipindi ambacho tulikuwa tutarajii. Tulikuwa tutarajii kama Kigoma tunaweza tukapata hiyo fursa ya kusoma utangazaji na uandishi wa habari, lakini baada ya chuo kutufikia eneo letu, natamani mimi mwenyewe niendeleze elimu, nisome pia, nijiunge, nisome utangazaji na uandishi wa habari, japo na level nyingine ya elimu, lakini natamani nijiunge pia.
Na bila shaka ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu kusoma hakunaga kikomo. Tukisalia hapo, gharama za hosteli yako zikoje au gharama za hosteli za wanafunzi hapa Ujiji Broadcasting Academy zikoje?
Kwa gharama ya hostel hatuna gharama yoyote, hostel ni bure.
Mtazamaji wa UBA TV nadhani unaweza kusikia kwamba hosteli ni bure. Yaani ni wewe tu kuja na vilago vyako, godoro au kuna vingine vinahitajika. Ni kuja na vilago vyako, unakuja hapo unasoma. Ukishindwa kusoma tunakurudisha nyumbani, lakini usingizie ada za hostel. Madam, unawaambiaje wazazi ambao mpaka sasa hivi wamekaa na watoto wao kule majumbani, wenda wanaotafutia tasnia yoyote ya kusoma, na hapa kama mojawapo wa watu ambao wanashuhudia tasnia ya uandishi wa habari na utangazaji, unawaambia nini wazazi kama hao wafanye nini, au unawaambia nini kuhusu uandishi wa habari na utangazaji kama mojawapo wa wafanyakazi wa chuo cha utangazaji na uandishi wa habari?
Kwa mimi napenda kuwashauri wazazi ambao wapo na watoto wao nyumbani na watoto bado wana ndoto za kujiendeleza kielimu. Ujiji Broadcast Academy tunapokea wanafunzi waliomaliza form 4 wenye ufaulu wa alama D4. Kwa tunawaomba wazazi kama wana uwezo, kwa sababu ada ndo ana uwezo wa kutoa, lakini hostel ni free. Basi tunamshauri mtoto kama mzazi kama anaweza kumlipia mtoto ada amlipie. Hostel ni bure, atakutana na kitanda, atajigharamia tu godoro basi.
Godoro basi. Godoro basi. Njoo na godoro, fika chuo soma. Na by the way nasikia ada inalipwa kwa mwezi tu 87,500. Kwa ni kiwango ambacho kinaweza kumruhusu mtu hata uchumi wa kati na chini kumlipia, na ni affordable kwa mtu wa uchumi wote. Unamwambia nini mkurugenzi wa chuo hiki ambaye ametuwezesha sisi kuwa hapa, lakini wewe pia kama mfanyakazi nadhani uko hapa kwa sababu ya wazo la mkurugenzi wa chuo chetu. Neno moja kwa mkurugenzi, unamwambia nini?
Yaani nampongeza sana kwa hatua aliyofikia, kwa sababu ni moja ya hatua kubwa. Kwanza ametoa fursa kwa sisi vijana ambao tulimaliza vyuo huku nyuma, katupa fursa. Pia katoa fursa ya wanafunzi ambao wamemaliza shule form 4 wanapata elimu. Pia amewapa na fursa ya hostel ni bure, yani nikimaanisha makazi. Kwa ni tunampongeza juu ya hilo, kafanya vizuri, kafanya vizuri tena.
Naam, mtazamaji wa UBA TV, nakukumbusha tu kwa leo tuko na mahojiano moja kwa moja kutoka hosteli za wanawake wa chuo cha utangazaji na uandishi wa habari. Labda madam, swali jingine nadhani na linaweza kuwa la mwisho au la pili kutoka mwisho. Huwa unapata ugeni wa wazazi ambao wamekuja kuangalia watoto wao, na labda wakijaga wanaongea vitu gani kuhusu wanafunzi wao, mazingira, majengo yalivyo?
Huwa napata ugeni wa wazazi tofauti tofauti, na pia huwa wanakuja wanawaleta wengine watoto wao wao wenyewe wanakuja wanafika wanapaangalia, lakini na wao pia wanatoa pongezi kwa mkurugenzi kuwa amefanya kitu kizuri na ametoa support kubwa sana kulingana na hii kutuwekea makazi ni bure. Kwa wanafurahi na wanamshukuru kwa kuweka hicho kitu kuwa hivyo, kwa wanampongeza sana juu ya hili.
Aha. Madam, nasikia hapa swali la uchokozi hapa Kigoma kuna matawi mengi ya benki. Hivi vipi kuhusu tawi la Power Bank, pia watu wanaweza wakalipia kupitia matawi hayo?
NMB Bank ndo naona tawi rahisi na lipo karibu yetu,
Na wanafunzi au wazazi ambao wana matawi ya Power Bank pia wanaweza kafika Kigoma?
ndio wanaweza wakafika wakalipia pia.
Asante. Mtazamaji wa UBA TV, kufikia hapo sina la ziada kutoka hapa Ujiji, Kigoma, Tanzania, na niseme usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike Kwenye akaunti yetu hapo. Naam, madam, nipende kushukuru kwa muda wako na wasaa wako wa kuweza kushauriana na sisi. Tumepata mawili matatu, nadhani mtazamaji popote alipo ameweza kujua nini kinaendelea kwenye hostel za wanawake. Hostel anayosikia ni free. Nadhani kuna baadhi ya vitu ameweza kuvijua kutoka hapa Chuo cha Utangazaji na Uandishi wa Habari. Mimi nakushukuru kwa muda wako na niseme muda mwingine usisite kutukaribisha kwenye hostel zako.
Asante.
Basi mimi nikushukuru na nikuage niseme asante sana.
Asante.
Salia na Mwenyezi Mungu. Naitwa Bosco Kabila na hii ni UBA TV. Bye bye.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.